Asante sana.
Tuko katika kitengo cha Ilikuaje na siku ya leo tumeweza kupata mgeni. Mgeni wangu ameweza kuwa katika nyanja ya ucheshi. Safari ya kwanza kumuona nimemuona kwa Churchill Show. Habari yako wewe?
Poa tu. Yes.
Fred Omondi, mambo vipi lakini?
Yes, mambo vipi? And mimi niko fresh, niko fresh sana.
Habari ya siku nyingi, habari ya kupotea.
Ah, niko poa. Ah, inaweza. Sasa shida ni moja, mmeka huku bana studio Westlands, sisi tunatoka huko ndani Kawangware, Kayole huko Kongo.
Kawangware na Westlands si mbali sana eh?
Ai, wapi? Jam.
Kawangware iko ya center huko eh? Najaribu kuitafuta.
Ah, anyway, niko poa.
Umeingia mitini sana. Ni nini? What's happening?
Ah, sijaingia mitini. I've been planning.
Mhm.
You see, unapata outside there watu wanauliza umeingia mitini sana.
Mm.
The biggest platform, Masawe, ni ya Churchill Show, comedy wise, in actually in East and Central Africa.
Okay. Yeah. True.
Lakini pale ukiwa nyumbani alafu ugrow, inafika ile time unasema wacha pia mi niende nitafute familia kwangu na pia kidogo, because there are so many people who are coming up.
Mm. Mm. Nikajaribu. Okay. Okay.
Look at the likes of MC Tricky, Hamo, they came all after Eric Omondi, Chipukizi, Owago, our era.
Tunamwona kaka. Mhm. Okay.
So chenye Wakenya pia saa zingine hawaelewi, wanashangaa mbona huko Churchill. Churchill will always be a father figure, ndio maana every time narudi pale kufanya moja mbili tatu, lakini we are having our parallel stuff, na mimi namshukuru Mungu juu kitu tu inatengenezwa mahali.
Mhm. Okay. Wajua katika kazi yako unfortunately ni kama kazi yangu eh?
Yes.
Wanasema you are as good as your last presentation.
Yes.
Kwamba usiposikika leo, kesho, kesho kutwa watu wanakwenda kwingine.
Tena umesahaulika. Yes.
And I love that about your brother kwamba Eric Omondi ndio alitoka Churchill Show, lakini mama mia kwa mtandao analipua.
Yes. Analipua mbaya. YouTube anaona.
Inakuwaje YouTube, yani yuko kwa mitandao, he's in your face.
Yes.
Mbona ndugu yake jamani umezembea?
Ni kama sasa unafocus sana kwa YouTube ya Eriko juu tunafanya vituko sana pale YouTube.
Okay.
Hata of late we've been working together under the hashtag the Omondis because he's my bro.
Mm. Oh wow. Mm-hmm. Mnafanya nini pamoja?
So haya maparodies hizo mangoma, ingia tu YouTube pale The Omondis inatesa mbaya.
Okay. Huwa nakuona huko nyuma. Yes.
Pale pale sasa we work together.
Okay. Mm-hmm.
Me, I have Party Monsters Entertainment, he has Big Time, but we have an umbrella company, so tuko pamoja na inaweza kwa pamoja.
Okay. Kwa hivyo mnafanya kazi kwa pamoja, si ati umeajiriwa na kakako. Okay.
Mimi niko na kampuni yangu ya Party Monsters Entertainment, hizi mabaa nini, alafu pia Eric Omondi ako na Big Time, lakini we have an umbrella.
Okay. Mm-hmm. Mm-hmm. Nani alikuja mbele kwa ucheshi, wewe ama Eric?
Ah, of course Eric. Mimi I'm the last born.
Oh, really? Mko wangapi kwa familia?
I'm the baby. We are four.
Mm-hmm.
Sadly we lost our first born.
Yeah, your brother.
Yeah, hiyo story. Yeah, my bro.
Okay.
Wakenya wengi walisikia hiyo story. Eric posted about it on social media.
Mm-hmm. Mm.
Ali hiyo story ya addiction pale, unajua dawa za kulevya.
Mm. Mm.
It's something that is really happening. It's a very big issue and you know.
Yeah.
So then Eric Omondi, alafu dadangu Irene Omondi, though she lives in Germany.
Mm-hmm.
Then we have the baby.
I tell you.
Oh, tutoto ndo utu.
Okay. So when did baby Eric Omondi ni what born?
Mi ndio ka oh, second born.
The second born. Oh, okay.
But now he's like he's the first born.
Oh.
Yeah.
Mm.
So sahi ni yeye.
Kwa sababu zile pesa anapata eh?
Alafu sasa unajua pia zile mihela bana, tunaona tu pale.
Ilikuwaje? How was it growing up, Fred Omondi?
I think it was one of the best.
Utoto wako ulikuwa vipi?
It was one of the best.
Watoto wa kitajiri, watoto wa geti kali?
Z. Let me sisi yani wazazi wetu gave up on us.
Mm.
I can say me and Eric, no, not giving up in that way.
Walichoka.
Yani walichoka like sasa hawa sasa tulitoka nao wapi?
Why? Mlikuwa watundu?
Si hata watuni na bad way, like hata kama umekosea, kama take an instance Eric Omondi alikuwa anakosea pale, mama amekasirika, anataka kumchapa, lakini atasema tu kitu moja, mama atacheka, shangae sasa huyu nilitoa wapi?
Mm-hmm. Mm. Yes.
So growing up was one of the best families, laughing always nini.
Okay. Wow. Wow. Mm-hmm.
And I think everybody in my family was just unique.
Okay.
Babangu alikuwa polisi by the way, mkubwa wa polisi, inspector Kisumu.
Uh-huh. Really?
Kisumu pale na lakini alikuwa wa vituko. Ule alikuwa vituko hata saa kushinda Eric Omondi na hizo maziwa zake.
Okay. Oh, wow. Na mama?
Mama sasa alikuwa biashara pale kidogo kidogo.
Mm-hmm.
And unfortunately both of them are passed, unfortunately.
Both alive?
But Whatever childhood we had, the memories are always fresh every other day.
Okay, pole. Kwa hivyo umekuzwa wapi?
It was that good.
Mmekuzwa wapi? Mmekuzwa Kisumu.
Kisumu, tumekuzwa Kisumu.
Okay. Nairobi ulikuja mwaka gani?
Nairobi tumekuja kutafuta na hii Mbukinya Express inapitanga hapa hii Otange. Kwanza mimi nilikuja na Otange.
Ati Mbukinya Express.
Na Nairobi, Nairobi we, wacha tu nisiseme, lakini si ya mama yetu.
Imekuonyesha mambo.
Nairobi imetuonyesha mambo sana.
Okay.
Mimi Nairobi nilikuja after sasa unajua high school nini hiyo pia ukitafuta college, but then again we had a passion.
Okay.
Our family hiyo support napata Eric Omondi pia pale high school nini, cause he knew he was good, he was in drama mimi nini, so nikuja Nairobi pia akanikaribisha pale Churchill, akaniambia ni pia mimi nilishajaribu huku, hebu njoo juu I know you're good.
Okay.
That's how I came with the rhymes. You unakumbuka nikiingia Churchill nilikuwa na ni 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 ndi.
Nene ndi.
So cause nipe li.
Hebu tukumbushe kidogo. Li.
Napenda watu kama Francis Atuo, Orierogo Mandu, Catherine Kasavu, Lilian Mu, Bifoli Wako, Juaka, Pilipi, Mohamed A, juu wote ni wa Arsenal.
Li. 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 Li.
Shida tu ni Arsenali hatufikangi final.
I tell you, Li. Leo katika mahojiano niko naye Fred Omondi leo ndani ya studio akituelezea tu maisha kwake, ni kitu gani anapangia kufanya.
Yes.
Anasema hajakuwa mitini ile tu amekuwa akifanya kazi na expect big things, eh?
Very big things.
By the way, pole sana kwa kumpoteza kakako. Ni miaka mingapi sasa baada ya kifo chake?
Let me say one year.
Ni mwaka mmoja? It feels like 2 years.
It's almost already one year. Yeah.
Okay.
But we went through it. Shida ni, this is somebody we didn't spend time growing up with.
Kwa nini ilikuwaje?
Unaona?
Kwani mlilelewa vipi?
He's a big bro, but alikuwa anapotea potea. Unajua ukishaanza kuingia kwa miadarati venye Steve Simon anasema vijana tuache miadarati.
Tuache mihadarati.
So from high school unapata your big bro, he's the eldest. Arudi nyumbani, unaona. You're like day one, day two, and my dad being a policeman anatafutwa kila mahali at times.
Alikuwa anapatikana wapi?
Sasa unajua sasa pia at times ni about friends. The friends unakaa nao, cause unapata wenye walikuwa namuingiza kwa hizo madrugs and stuff, they're just friends. Sasa mtu anapotea one month, you're like ako wapi? Akirudi of course atasomewa kidogo tena akae tena apotee one year. No, that is now serious. You're like, we have a brother, but brother yetu ako wapi?
Amumuoni.
Hatumuoni. Then Eric and my sister huyo mwenye ako Germany walikuwa wanajaribu sana, and hii story ilitouch sana, ndio maana hata Eric aliongelea social media. Walikuwa na muangalia sana like 2 and 3 occasions walimpata hapo River Road. There's a very bad area. Drugs ka zote ziko. Of course hizi ni vitu hata serikali inajua juu a lot of people utawapata they all did there. So alipatikana akaenda rehab like twice. Kutoka rehab ile sees, you know, Eric ni multimillionaire, but I'm not saying. No, just kidding.
Okay. Yeah, I know. Wajua kuna hiyo dhana.
So then pia mtu kama wewe unajua kama uko kwa drugs, hata kama kakako ama nani amebarikiwa kidogo, hawezi mpatia hela tena sana juu atarudi tu kwenye drugs.
Humsaidii.
Au msaidii. Sasa ile walikuwa na try kumfungulia mabiashara kidogo kidogo, ile biashara yake, sorry to say, I know it's personal, but ile biashara yake ile kidogo tena akauza stock yote, akarudi pale pale River Road.
Okay.
So ndio maana tunasema hii by the hii drug addiction is very real na inasumbua mavijana.
Ili affect vipi kama familia?
Ili to affect because now the last time Eric saw him was like now over 2 years, almost 3 years. Now when Eric is being called, brother yako ameonekana ni mgonjwa ako hapo River Road, hebu enda kwa hii lodging. Now when Eric goes anampata, we are like, hey, hey, tumepata Onyi maze, tumpeleke hosi nini, atestiwe. Kwa hiyo harakati ya tumempata leo asubuhi, ndo huyo. So it was very sad.
Aliaga wapi?
Hapo hapo kwenye hiyo room.
Oh dear.
Like it's like Eric aliambiwa brother yako, unajua hizo drugs alikuwa na inaitwa hepatitis hiyo, yeah.
What was that? An overdose ama ilikuwaje?
So like kuambiwa sasa hivi yuko lodging, enda pale Kirinyaga nini na uende uconfirm, ndo huyu. Sasa ila Eric akaenda sasa ameshajua ndo ule brother yangu ako pale. Anataka kuget venye ambulance nini hosi sasa achukuliwe juu now we found him after a long time.
Yeah. Yeah.
Hata we mwenyewe hauwezi think ati umepata mtu sasa hivyo atadai sasa hivyo.
Anadai hivyo.
You know, Eric didn't have that.
Yeah. Yeah.
Eric kwanza was like, Nimepata brother yangu for after years.
Yeah.
Kwanza mali yako asitoke, you are even telling the watchman alale vizuri, akitaka soda mpatie maji kwanza, tutapanga, nataka kutafuta hosi, ataka ni mata aende tulete ambulance nini.
Mchungeni, yeah.
Sasa the same same night is when he dies, when now Eric is actually going back with the help kwenda kumchukua sasa ampeleke hospitali, juu ile tu alipigiwa simu.
Kwenda kumchukua sasa mpeleke hospitalini.
Masawe, lazima pia uende confirm ni ndugu yangu kweli ama ni jamaa ananichezea tu, juu ni Eric Omondi, kuna watu wengi wanampigia like every other time, hata unaweza prankiwa tu.
Kweli, kweli. Yeah. True.
Sasa ile kwenda confirm, jamaa ameconfirm. Sasa ile kutoka sasa kuja kushughulika, kurudi, sisi ni kina nani sasa, ndo alikuwa ame nini. So it was very sad, and what really hurt Eric was ndiye alimpata, then hata before hata wa to reunite aka aga.
Oh. Alikuwa na familia yake kabla hapo.
Then chenye ilifanya age ni because of hizo madawa za kulevya hizo. Ndio maana Eric alienda akafungua roho yake yote pale kwenye social media, mtandaoni pale.
Yeah.
Yes. But we tuli go past that. It's just a good lesson kwa vijana wote wananisikiza. Mimi ni witness, my own brother, blood, mama, baba, toka nitoke.
Yeah.
Sasa hear it from me, ni mimi like nimeona hivi and he's lost. So
Alikuwa na familia yake, pengine mke, watoto. Okay.
Familia yake sasa ilikuwa niyo dawa ya kulevya, kuna venye inakufanya inakuon. So kwa mavijana wenye wanaweza pata chance ya kutoka saizi, if you have the chance to just utoke saizi, usikuwe too much into something, then peer pressure ndio mbaya kabisa.
Yeah.
Just know your friends at times. Mimi husema hivyo. Yeah. Ndio maana hata maybe siku hizi tutaongea kwa sasa what I'm doing maybe baadaye.
Okay. We take a break. Una swali lakini kwa Fred Omondi, nambari yangu ya SMS ni 22494. Right now ndani ya studio. Ehe.
Jole jole, habari yako wewe?
Please, tafadhali nakuomba. Kama unaweza tu kurudia kwa msikilizaji ambaye pengine hakuwaipata that episode of Anyango.
Hata sikurudia.
Ehe.
Me, I love the ladies from our place.
Ehe. Yes.
Masawe, oh my God, those ladies.
Yes.
Hey my friend, you'll go to a club, lazima utakatia huyo dem.
Ehe.
Juu our ladies, they don't take nonsense, so lazima utamkatia. Usipomkatia ni hata kukatia.
A girl from the lakeside.
A girl from the lakeside ana expect umkatie haraka sana, na usipomkatia ni hata jileta. Unasema tu, hey, wewe habari yako wewe, hata salamu hakuna. Hey, hata bia. You know,
Amejiombea bia.
ukienda Kisumu kuna mahali inaitwa Nyalenda, Kondele, hizi ma places zina trending Kisumu.
Yes. Yes.
When you just want to go and have a good time and laugh, you know everybody they have accent, but I believe our Luo ladies, wale sasa wa Kisumu ndani, they're very funny.
Ehe, ehe. Yeah. Kisumu yenyewe.
That accent is real. Any Luo listening will tell you, hey wewe, hiyo so yako nakusikianga tu sawa.
Eh, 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 eh. Ati ai wewe hata bia.
Then you know they are always, but napenda cause they are real. You know, like Nairobi nowadays, slay queens, oh siku hizi, oh my gosh. Dema anakuja na nduthi lakini anashuka mbali ndio nduthi isionekane, akuja aseme, oh nimekuja na Uber.
Fake it till you make it.
Uber ni 25. Kisumu hawadanganyi. Babe niko hapa, hii nduthi ya red, kuja na 30 bob. You know they're so real, man. Yeah, man. Yeah, they're the best.
Ai jamani.
That is Kisumu where I come from.
Unajua Fred, mtu akikufuata kwa mtandao aangalie pia maisha ya kakako Eric Omondi, anaona hey, these boys yani, you know, yani wameweza yani kimaisha.
Yeah. Yes. Sio sisi, ni uwepo wa Mungu.
Ni nini Fred Omondi unapitia? Yani reality tu unapata shida, kuna wakati unakosa kitu mfukoni.
Yes. Sana sana. Mimi hata nimeibiwa mara mbili kwangu, ilikuwa hadi mtandaoni nyumbani, like they stole everything. But kuna zile mashida, I will say this and I'm saying it on air. Tumelelewa through spirituality na God. So anything ina happen in our lives ni Mungu, trust you me. Being orphans and ending up with a very loving foster mom, tulipata tu one of the now our mom anaitwa Evelyn Muchocho. She's a lecturer at Maseno University.
Okay.
Alisema tu, yani tu ni Mungu tu alisema Eric and Fred. Na hivyo ndio venye tuliishi naye, ndio hiyo Eric Daisa kila mtu.
Kwani mama aliaga ukiwa na umri gani?
Mimi sasa nilikuwa mdogo, mama aliaga, ni mama aliaga wa kwanza 2002.
How old were you?
I was just somewhere there. Nilikuwa tu niko primary 202.
Hiyo ni miaka unanyonga. Okay.
Then dad followed 2 years later, 204.
Okay.
So me and Eric and my sister and my bro, though unajua my bro by that time alikuwa ameanza hii struggles.
Alikuwa shaondoka.
Ndio sasa tukajua enyewe hii life kumbe bila mama yetu si ya mama yetu.
Ati mlichukuliwa na this woman now.
Now this woman,
Who is she? Ni nani kwa familia yenu?
actually I can't even say foster mom. She's more than a foster mom. She's our mom. She's a lady God gave us.
Alikuwa ni dadake mamako?
No, we don't have any ties. Ndio ujue Mungu ni Mungu.
Okay.
We don't have any ties. Ni Mluya, sisi ni Wajaluo. Ndio maana Eric Churchill Show yote alikuwanga anashinda akisema, unajua mama yangu ni Mluya, unajua, mama yangu ni Mluya, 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 mama yangu ni Mluya. Bro pole maze, bro pole. Najua uko na deni yangu na kuenjoy.
Akikusikia.
Mama yangu ni Mluya, Mluya, Mluya. Sasa huyo Mluya ni Evelyn Muchocho and she's an evangelist, one of the most blessed women in Kenya.
Wow. Wow.
Yeah.
So aliwachukua akaishi na nyinyi.
Alituchukua, not only us, we were so many.
Okay.
But now we didn't stay at like we are in a foster home. We had a family. And her home was opened for us. We were like over five people, like so many people wamepitia through mkono yake.
Mikono yake.
Actually, nataka kumthank on air Evelyn Muchocho, thank you so much.
Oh.
Reverend Evelyn Muchocho, that's my mom.
Wow. Wow.
And I never regret being an orphan because God gave me more than I can ever ask. Yes, ndio maana hata unaona tu sasa ni comedy na ujinga tu na ni God. So everything about us is based on God. Me, that's what I can say.
Kupitia ucheshi, are you making your money?
Yes.
Are you paying your bills?
Yes, I'm paying my bills. Vita kidogo kidogo, najua ukiwa brand, ukisahau vitu nini, una mtandaoni pale unapigwa, but we are making our bills.
Okay.
Actually, entertainment is some serious business right now in Kenya.
Okay. Kitu gani, I know.
You know.
I know. Ni kitu gani kimeweza kusema kwa mtandao kikakuweka chini zaidi? Unajua mimi in fact on Saturday nimeamka to a message kwamba mimi nina watoto 7 na sina bwana.
Sasa mimi mtandaoni nimeongelewa, nimeongelewa,
Nikashindwa ala, yani nimepatiwa watoto na nikapokonywa mume.
nimeongelewa sana mtandaoni, lakini the one that put me down and the whole media fraternity was with me, even my bro, was way back in 2013. Nikipata kazi pale KTN, I used to host a TV show called KTN Crazy Comedy.
Okay.
After Churchill went on a break. Kwanza ni show yangu ilikuwa kubwa sana hiyo time.
Jaluo lazima ajue kitu hapo.
Jaluo lazima. Ah ah, iliweza KTN Crazy Comedy.
Iliweza.
Then mimi na watu wengi. So I used to stay with a friend of mine who, cause of stories za my yanks na my drinks, wanted to finish my career.
Okay.
I don't know if you heard the story. He said I was sick or stuff and nini, it went viral. So I had actually to take Pulse, nini, these other guys, Star Magazine. We went to Kenyatta National Hospital. You know, those are kupimwa juu.
Kupimwa.
I know it's
Confidential.
confidentiality, but I decided, I'm like, I have nothing to lose either way, because already this guy now alijifanya kama dem.
Yeah.
So unajua singeza jua ni my best friend anani backbite from the back, and I stay with him in the same house, you remember?
Are you serious? No way.
So my story went viral. That was way back in 2013.
Akisema, akieneza uvumi kwamba
Akieleza sasa kwanza pale kwa Facebook alikuwa anajiita Beryl Chic Heart Sweet Hot nani.
what?
Unaweza jua saa ngapi ni rafiki ya kwako? Mimi saa hizo nimejiuliza, ai, sasa hizi ni gani? But sasa ilienda ikaisha, nilichapishwa kwenye magazeti hata hapa Radio Africa. Ilienda ikaisha, saa hizi it's years later. But I'm just saying, there are those people in life who will always want to bring you down. But if you know where you are going, you have your passion aligned with yourself.
True.
So never, never care so much about what people say, because in a derail time yako, just focus on what you want to achieve.
Okay.
Yeah.
Fred Omondi in the house, una swali kwake.
Yes. Brr.
Tunakuja kuchukua maswali eh?
Thank
Frank, ukiwa ni wapi? Migori.
Kabisa.
Mambo, swali lako?
Niko freshi.
Ehe.
Napongeza kipindi.
Nasema asante.
Sawa sawa, Jal Toto.
I tell you, ni mtu wenyu kabisa.
you. Jaluo yawa.
Yaani you can relate.
Chendo.
Masi, mambo vipi?
Masawa. Mambo.
Poa sana.
Ebu salimia Wuod Nera.
Yawa, to wachane jaber ya. Amosi, habari yako wewe?
Hey, Wuod Odwara John, Mama Nyar Ojwang' Okuku.
Okay. Sasa siongee tu na English ya waju, hiyo ni ya damu yenu.
Sami nakupongeza sana. Nilijua ni jokes tukianza pale kwa harusi ya Karela Zega, sijui kama unaweza kumbuka.
Nakumbuka, asante sana.
Yes, endelea hivyo kuzo.
Ah, shukran, thanks.
Meanwhile ni cousin.
Hey, meanwhile, blood is thicker than hadi my cousins are calling yeah. Hey, did you know?
Wajaluo apora.
Hey, must you?
Sema sasa Fredi ameokoka.
Viti. Ehe.
Mimi nimeokoka, napenda Mungu sana sana sana.
Hiyo song imegonga hapo ni yako.
Ni yangu bro.
Sasa niko na swali.
Eh?
Niko na swali eh?
Eh.
Je,
Yes.
watoto wa ufalme inafaa waige dunia ama dunia ndio inafaa ige ufalme? Sababu hiyo wimbo ambayo imeimba imebidi igonge ile beat ya yule jamaa uko inaitwa nani? Yule jamaa Wasafi Wasafi yule, jamaa Wasafi Wasafi yule.
Diamond. Mhm.
So are you supposed to imitate him ama inafaa kuimitate kama mtu wa dunia aige mtu wa ufalme ama mtu wa ufalme aige mtu wa nini wa dunia?
Sasa pole pole kaka, mimi si pastor, lakini mimi na believe God can use any vessel, God can use anything. Anasema hata tusipomwabudu anaweza tumia mawe. So it doesn't matter, unaweza enda uchukue ya mtu ureach nayo watu.
Sijasema kumwabudu, sema zaidi inafaa uige dunia ama dunia ikuige wewe kama mtu ambaye ameokoka.
Amen. Yes.
Okay, we.
We nakwambia.
Unafaa kuiga dunia ama dunia inafaa kukuiga wewe?
Ah, mimi hapo sasa, mimi provided uweke maneno, the word of God, it's reaching somebody.
As long as there's some beats.
There is a mix. Kwa bar kuna watu wengi. Sasa mimi naenda kwa bar kureach watu. Ngoma yangu ikichezwa kwenye bar with a tune they know.
Mm.
Wacha watu wasifu.
You're good to go.
I'm good to go.
Okay.
Already I'm making efforts. Mungu ajulikane.
Halo,
Shikuku,
niko tayari.
swali lako
Mimi Shukuru kwanza kutoka Bungoma. Sasa mwana wewe orie.
Fulera basili banja khonakho mbona mriba ndi bonene msera msirula khotwa khumanya mpapa tawe.
wewe.
Sasa brother yangu.
Mzuri sana papa.
Mzuri sana hata mimi nimesikia poa kusikia sauti yako. Kwanza kuna ile iliweza
Eh.
Eh.
ile ya
Ndo.
mpango wa kando. Brother, tuko pamoja na tunakuona sana.
Lakini lazima mpango wa kando ndio ungekramu. Kwani unapendanga za kando papa, wache pale.
Fred Omondi, kuna familia yako?
Mi niko na venye nimekwambia, niko na mtoto sana, wasichana wawili actually, and I'm so happy and I never hide.
Okay.
I have Ariel
Okay.
na niko na mwingine pale basi anaitwa Shanice.
Okay. Mama mmoja ama different baby mamas?
Naweza pata maji lakini hapo kwenye studio unajua kidogo kidogo
Lakini unachunga watoto wako eh?
kidogo ko sana nawapenda, lakini ko maji sasa tuendelee na chunga sana naye hapo hapo sawa.
Okay. Okay.
Ko kidogo.
Umesema Ariel na Shanice, kila mtu na mamake.
Ariel na Shanice dunia nimesema lakini soda hivi, soda, chai, but the best thing is they really inspire me.
Wataka maji. Okay.
Kwanza my little girl exactly how to talk about Ariel.
How old is Ariel? Mhm.
Ariel is 3 and the mom is actually a doctor.
Mhm. Okay.
She is very pretty. Just juzi ameanza kuskate. Unajua siku hizi hizi vitu, the world is changing.
Mm. Uh-huh.
Kitambo sisi tulikuwa tunacheza bano.
Mhm.
Siku hizi 3 years ati mtoto, "Dad, I want to skate."
Okay.
Ona tu maisha yenyewe ina change.
Mhm.
Wewe uliskate ukiwa hata miaka 10? Hata ulikuwa unajua skaters ni nini?
I cannot. No, I don't know. Bado nataka kujua kucycle.
Siku hizi mahoverboard re.
I know. Shanice ana miaka mingapi?
3.
Ariel 3, Shanice 3.
No, Ariel is 3.
Uh-huh.
Shanice is ule anaelekea tu nane huko, ako sawa.
8 years.
Yes.
Okay. Mbona hauna furaha ukimzungumzia Shanice kama Ariel?
Shanice mamake mzungu yule.
Okay.
Alienda na mamake yule.
Ala.
And kitambo ile after high school, ile utotoni kidogo nika meet mzungu, ile nilikuwa my prime, ushaelewa ile adolescence ile.
Kwa hivyo yuko wapi tunavyozungumza? Okay. Uko wapi? Uko Mombasani?
Ah ah.
Ehe.
Kisumuni lakini napiga madrama, ma poems.
Oh, okay.
Sponsor akakuja, hao wazungu akuja kusaidia saidia.
So ulipata mtoto wako wa kwanza ukiwa na umri gani? Fred Omondi.
Hey, mdogo sana.
Ulikuwa na miaka mingapi?
20.
At 20 years.
Yes.
Na baby mama alikuwa na miaka mingapi?
Hapo tu around. Unajua wazungu hawezi jua sasa.
So mara mwisho ulizungumza na Shanice ni mwaka gani?
Ah, sisi huzungumza pale mtandaoni, lakini sasa ule mtoto niko naye anaitwa Ariel sasa ushaelewa eh.
Okay. So Shanice huwa hamna ukaribu sana kama okay.
Hatuna ukaribu sana ndio maana Ariel sasa unajua ule ni wa kwangu, ule ni blessing from God.
Okay. Okay.
Na kwanza nafanya na work hard sana. I wake up every other morning.
Okay. Mko pamoja na mamake?
La, lakini we have an understanding.
Okay. Okay. Mm.
We are taking care of the kid.
Oh, wow, awesome.
Yes, yes, yes.
Okay. So unapenda kufanya nini unapokuwa na free time?
Napenda kuchukua ngoma za watu zimehit naandika gospel. But it's weird.
Unasema wewe ni mwizi wa muziki.
It's weird. No, as in I love the way hizo ngoma zinapendwa, so mimi nazichukua nizibadilishe za Mungu alafu nirudishie watu tena.
Unajua I didn't see that coming. Nilikuwa nafikiri unasema napenda kupika samaki something.
No.
Na mimi jamani nasema asante sana kwa wale wote ambao wamekuwa nami kuanzia saa 4 mpaka sasa hivi. I don't take none of you for granted. Kama umeweza kulike, umeweza kutweet, umeweza kucomment, ukapiga simu, ukachangia tu kwa ratings za leo, nasema asante sana. Kesho pia ni siku, we do this again. Massawe Japanni jina la kwangu. Ciao, adios, I'm done.